Huu hapa uchambuzi wa George Ambangile pamoja na Hansrafael Mombeki kwa namna ambavyo wamezitazama dakika 90 za mchezo. Young Africans wakiwa nyumbani katika mchezo wa nne kunako ligi kuu soka Tanzania bara, kwa upande wao wameweza kufanikiwa kuondoka na ushindi mnono wa magoli 4-0 kunako huo mchezo. Ibrahim Bacca akifanikiwa kufunga goli la kwanza kwa ufunguzi dhidi ya Pamba Jiji FC, lakini pia Stephane Aziz Ki kwa mkwaju wa penalty akaweza kuongeza bao la pili, bila kusahau bao la kwake Maxi Mpia Nzengeli, na bao la nne likafungwa na Kennedy Musonda ambaye alifanya dakika 90 ziweze kutamatika. Wananchi Young Africans wakiondoka na ushindi mnono mara baada ya kuwepo kwa maneno mengi zaidi kuhusiana na ushindi mwembamba ambao wameupata kwa muda mrefu, hasa katika michezo mitatu ya ligi kuu soka Tanzania bara, magoli mawili dhidi ya Kagera Sugar, goli moja dhidi ya Ken Gold, lakini pia goli moja dhidi ya KMC. Maneno yakawa mengi zaidi, lakini kocha Miguel Gamondi akawajibu tu kwamba ni swala la muda tu, wote ambao wana mashaka na Yanga yeye anawapa muda kwa sababu muda ndio utaweza kuongea. George Ambangile ameandika yafuatayo mara baada ya kuzitazama dakika hizo 90 za mchezo. Ushindi mnono kwa Yanga. Gamondi aliamua kuanza na washambuliaji wawili badala ya ule utaratibu wake wa kutumia mshambuliaji mmoja na viungo watatu washambuliaji nyuma yake. Moja ya sababu ni kutaka idadi nzuri ya wachezaji katika penalty box ya Pamba. Mara nyingi bila uwepo wa Yao na pale anapoanza Jobu beki wa kulia, basi build up ya Yanga inabadilika kutoka muundo wa 2-1, yani mabeki wawili wakati nyuma na kiungo mmoja wa ulinzi mbele yao, na kuwa 3-1, mabeki watatu wa nyuma, yani Jobu, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Baka, na kiungo mmoja mbele yao ambaye ni Sure Boy. Kwa nini hivi leo mbele wanakuaje na bila mpira pia? Faida yake. Faida ya kwanza kwa nini? Ni kwa sababu Jobu sio attacking fullback kama Yao, kwa hiyo hakikisha akicheza kama beki wa kulia, funika mapungufu yake, abaki nyuma na kumruhusu Boka kusogea juu kama winga. Lakini ya pili, sababu faida ya pili, wanakuwaje mbele? Yanga walikuwa wanashambulia mstari wa mwisho wa ulinzi wa Pamba na wachezaji sita wakiwa na muundo wa 3-1-6. Maana yake wanalazimisha Pamba viungo wao kushuka zaidi chini, bila hivyo inakuwa 6v4, 6v4, hiyo 6v4. Wakishuka zaidi viungo, basi Azizi Ki Abuya wanaweza kuhodi ransi zao na kupokea pasi wakiwa huru. Faida ya tatu, bila mpira kama kawaida 4-4-2 ambayo inawapa faida ya kuzuia line zote mbili kwa idadi nzuri, mapana na marefu. Kwa upande wa Pamba, Pamba FC sehemu ambayo kocha wao ataichukua kama positive ni wakati wa mpira, walionyesha ujasiri wa kutohofia kucheza short passing, rotation na nafasi. Kilichokosekana ni ransi za kutosha kwenda mbele ili kuwapa wenye mpira mguuni kupiga pasi za mbele zaidi dhidi ya backline ya Yanga. Noti ya kwanza, Saleh una kadi ya njano na kucheza faulo ile inashangaza. Gorani unaangalia sura yake unajua kabisa anachowaza, maana aliona vijana wake they can play football. Noti ya pili, natamani kujua sababu za kimbinu za Mpole kuanzia benchi. Noti ya tatu, washambuliaji wawili Mzize pamoja na Baleke kwenye vichwa itakuwa mbona huduma sio nzuri sana tunayopaswa kuipata. Noti ya nne, Baka ameshakuwa silaha kwenye mipira iliyokufa. Noti ya tano, mtoto wa The Osborne anamzungumzia Maxi Mpia Nzengeli, assist 2 goals, energetic good game. Nafikiri Pamba. Noti ya sita, nafikiri Pamba watakuwa sawa wakituliza akili. Noti ya saba, Sure Boy amefanya kila kitu mchezaji wa eneo lile anapaswa kufanya pale, ndiyo dereva lile eneo ni hatari. Full time Yanga 4 0 Pamba. Huu ni uchambuzi wa George Ambangile kwa namna ambavyo amezitazama dakika 90 za mchezo. Wananchi Young Africans wakafanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 4-0. Kwa upande wa mchambuzi Hansrafael Mombeki ameweza kuandika 5 kuntu.
Ambazo amezishuhudia kwa dakika 90 za mchezo Young Africans dhidi ya Pamba FC. Absolutely ameanza hivyo Senshana pamoja na kufanya mabadiliko wachezaji watano. Hii ni kuntu ya kwanza. Pamoja na kufanya mabadiliko ya wachezaji watano, lakini bado bingwa wa nchi Yanga amefanikiwa kuibuka na ushindi mnono wa goli 4-0 dhidi ya Pamba Jiji. Yanga wamepaa hadi nafasi ya 4 huku wakiwa na clean sheet 4 na magoli 8 ya kufunga. Kuntu ya pili, Gamondi leo ametumia mfumo wa 3-5-2, Baka, Jobu na Nondo wakicheza kama walinzi watatu wakati, kisha Boka na Maxi walitumika kama wing backs, Shuaboy, Azizi na Duke walichukua eneo zima la kati, kisha Mzize na Baleke waliongoza safu ya ushambuliaji. Kuntu ya tatu, mashabiki wa Yanga leo wanatakiwa kufurahia Taman wao Aziz Ki kufungua akaunti ya magoli ya ligi kuu, kwani lile goli litamwongezea confidence na kurejesha fomu yake ya msimu uliopita. Kama kweli Yanga wanahitaji chochote kitu msimu huu, basi wanatakiwa kupata ukatili, asisi na magoli ya Stephane Aziz Ki. Kuntu ya nne, nina uhakika baada ya mechi ya leo kocha wa Pamba Jiji atamfokea mchezaji wake Sele Masudi miaka 1000 uweze kufanya challenge ya vile katikati ya uwanja. Totally ameharibu game plan ya kocha wake, lakini pia amewaponza Pamba Jiji kwa ujumla. Kuntu ya tano, Ibrahim Bacca ni kivutio cha macho, anakupa leo, kesho na kesho na kesho kutwa, muda wote yuko bize uwanjani, anafanya kazi yake ya uzuiaji kwa umakini, lakini pia msimu huu amekuwa tishio kwenye box la timu pinzani. What a player NB. Ukiona timu nyingine zinaongoza ligi, basi ujue bingwa mtetezi bado hajacheza. Full time Yanga 4-0 Pamba. Hizi ni tathmini za wachambuzi wawili, namzungumzia George Ambangile pamoja na Hansrafael Mombeki kwa namna ambavyo wamezishuhudia dakika 90 za mchezo. Ni wananchi Young Africans wakiwa katika ardhi ya ugenini katika mchezo wao wa nne kunako ligi kuu soka Tanzania bara, wakifanikiwa kuondoka na ushindi mnono wa mabao 4-0 dhidi ya Pamba Jiji FC ambayo toka imepanda ligi bado inajitafuta licha ya kukusanya pointi kadhaa kutokana na sare ambazo wanazipata kwa kiasi kikubwa kuliko ushindi. Hawajawahi kupata ushindi tangu waweze kupanda kunako ligi kuu soka Tanzania bara, lakini wananchi Young Africans wamefanya vyema zaidi kwa mkwaju wa penalty. Stephane Aziz Ki amefanya ya kwake na inatia moyo kuona kama anaweza kurejea katika mchezo. Lakini kubwa zaidi pia ni mchezo ambao umechezwa kwa dakika nyingi kidogo, Pamba Jiji FC wakiwa pungufu kutokana na makosa ya mchezaji wao ambaye ni Sele Masudi, ambaye kuna vitu amevifanya vimewakosti kikosi cha Pamba Jiji kwa kiasi kikubwa. Lakini mambo yametamatika hivyo, ushindi mnono kwa Yanga ambao ulikuwa unahitajika na kuzungumzwa kwa kiasi kikubwa umeweza kupatikana. Tuambie kwa upande wako namna ambavyo umezitazama dakika 90 za mchezo, lakini kubwa zaidi, kama bado haujaweza kusubscribe, fanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Endelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo.